Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari za wasanii na matukio mbalimbali.
Unapokwenda kuhubiri mahali sio vizuri kwenda kulialia, unaaga mara mbili mbili, wapendwa ndo naondoka. Ubarikiwe, tutakuita wakati mwingine. Ndo naenda hivi. Kumbe hawajakupa nauli. Kwa hiyo ukimaliza washa gari lako nenda. Kwa hiyo tuna vishughuli vyetu pia ambavyo tunajishughulisha navyo. Na sasa nimefungua na hardware, nauza simenti nini vitu mbalimbali.
Hardware inaitwaje? Mwasibu utatusomea kidogo matangazo ya bure.
Ndio.
Hardware inaitwaje?
Ipo inaitwa MGOGO Hardware.
Iko wapi?
Iko hapo Kiwira Tandale, tunauza simenti ni kila kitu. Mwasibu hana shida. Si anajua mimi ni mchungaji jamani. Anajua mimi ni mchungaji, lazima tujishughulishe. Tunapowafundisha watu wafanye kazi, na sisi pia lazima tufanye kazi.
Sawa.
Ndio.
Tumalizie tu cha mwisho. Msamaha wa mbunge wa Mtama. Kwetu sisi tunajifunza nini?
Yule bwana ametupiga nyundo. Ametupiga nyundo wale ambao tukikosea tunaona aibu kutubu. Nape amefanya jambo moja la kishujaa sana. Na sio Nape peke yake. Nafikiri walienda wengi, akina January Makamba, akina Mgereja na wengine, hata kama hawajaenda, lakini nafikiri mioyoni mwao. Unajua mtu mzima ukisikia aibu tu ya kile ulichokifanya ni moja ya msamaha. Nilikuwa nawaambia kina mama, ukiona mume wako umemwambia umekosea, akaguna tu kwamba usiseme mbona hujasema. Ile tu kuangalia chini ni aina pia ya kusema nimekosea. Kwa hiyo Nape ametufundisha kitu kwamba ukimkosea mtu nenda katubu. Na kutubu hakumaanishi wewe umeshindwa, hakumaanishi wewe ndio mtu dhaifu. Hapana. Ukiona kuna jambo lilikutoka kwa bahati mbaya au kwa sababu ya hasira au kuna vitu vilikuwa vimekustress kidogo ukajikuta umetamka vitu ambavyo havistahili, halafu watu wakakwambia bwana umemkosea mtu, nenda omba msamaha. Kwa hiyo Nape ametuhubiria hata sisi ambao tunahubiri kwamba ukikosea usiangalie umaarufu wako, kwa sababu Nape ni mtu maarufu, ni mtu ambaye nchi hii nani asiyemfahamu Nape? Nape ni mtu ambaye yani amesaidia chama chake, amesaidia nchi hii, amepiga debe, amefanya hiki. Lakini hata Magufuli mwenyewe alimpigia debe sana mpaka kufika kuwa rais. Kwa hiyo yale yaliyotokea wakati mwingine analeta stress, unajikuta umetamka vitu ambavyo havistahili, lakini unapojirudi, ndio maana wanasema mtu mwenye akili ni yule anayetubu. Ukiona mtu hayuko tayari kutubu, ujue kichwa akili haiko sawa, kuna fuse zimeungua. Mwenye akili anatubu kwa sababu anajua, mwenye akili yote anajua ipo siku unaweza ukakosea na ipo siku wanaweza watu wakakukosea. Kwa hiyo kuomba msamaha ni kitu cha uungwana.
Sawa, waimbaji wanakusikiliza. Unasikiliza muziki wao? Wao unasikiliza nyimbo za waimbaji?
Tena mimi mlevi kabisa.
Nini upendi, nini unapenda? Hebu wanakusikiliza sasa hivi.
Hapana, siwezi kusema nini napenda na mimi nini sipendi, kwa sababu sio kwamba mimi kitu ambacho sitakipenda kitakuwa hakifai. Hapana. Kwa sababu kama nilivyosema, vyakula viko vya aina mbalimbali. Mimi kutokupenda viazi haimaanishi viazi ni vibaya. Wako watu asipopata viazi haisika vibaya. Kwa hiyo mimi nashukuru kwamba waimbaji wapo wa aina mbalimbali. Wapo wale wa kuchangamka, wapo wale wa polepole, wapo wale wa kunani. Yote hiyo kila mmoja anayetaka wa kuchangamka wapo, anayetaka wa polepole wapo, anayetaka wa nini wapo. Kwa hiyo mimi nasema kila mmoja chochee kile ambacho Mungu amempa. Na mimi niseme kuna watu ambao wanapenda za polepole wanawaponda wale wa kuchangamka. Kuna wale wanapenda za kuchangamka wanapenda wale wa polepole. Hapana, kile unachokipenda ujue na wenzako wapo ambao hawakipendi, na kile ambacho ukipendi kuna wenzio wanakipenda. Ndio maana hata kwenye mahusiano unayesema msichana mbaya, kuna watu wanalala, wanamuota, wanaomba na kufunga ili wampate. Kwa hiyo usimdharau mtu kwa kazi yake. Wewe ni kumwombea afanye vizuri kwa utaratibu wa kimungu, asipotee, alinde maadili ya kazi yake ili afanye vizuri. Kwa hiyo nawatia moyo waimbaji, ni wahubiri wenzangu hawa, tunaendelea kuhubiri wote, maana huwezi kuhubiri bila waimbaji kuimba.
Sawa.
Na wao ndio wenye mvuto mkubwa sana kwenye mambo ya mikutano na ibada.
Sawa, neno lako moja la mwisho, na kama utapenda kuacha namba ya simu utawachia, sababu najua kuna watumishi wa Mungu wameguswa, nataka kusafirishe.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni wakati wa kutaja namba kwa ufasaha zaidi ili waweze kufanya chochote.
Ndio. La mwisho ambalo mimi ningependa, mimi ambalo kila mahali ninakoitwa huwa napenda kumaliza nalo, kuambia Watanzania hii ni nchi yetu. Hatuna nchi nyingine zaidi ya hii. Na kwa sababu hiyo, hebu tuishi kwa upendo, tusigombane. Kama kuna jambo lolote ambalo unaliona au aidha viongozi wako wa serikali wamekosea, waonye kwa lugha ya kistaa. Wakati mwingine kuna watu namaanisha kwa lugha ya staa. Kuna watu wengine anataka kurekebisha jambo, lakini badala ya kusema kwa lugha nzuri anatukana. Hasa ukitukana umeshafunga masikio ya yule unayemuonya.
Unayemkosoa, mkosoe mtu kwa lugha ya staha, hata kuelewa, hata kwa hiyo magomvi haya hayawezi kujenga nchi yetu. Tuishi kwa kupendana, tuvumiliane yale ambayo tunaona hayaendi sawa, turekebishane, tuambiane ukweli, lakini kwa lugha ambayo haiwezi kumvuruga mwenzako. Lakini pia ni wakati wa kufanya kazi. Hata kule kwenye mkutano nafikiri jana wakati tumerusha mlisikia nimehamasisha vijana kufanya kazi, sio muda wa kukaa vijiweni. Kila mmoja hakikisha kwamba siku inaingia inaenda mpaka inaisha, kuna kitu umeingiza. Muda wa kucheza bao uwepo, lakini asilimia mko mzigoni, mnachapa kazi hapa.
Yeah. Kama kawaida.
Mungebaki tu nyumbani kusema haleluya, Yesu naomba hela, zitakujaje? Kwa hiyo vijana wafanye kazi. Lakini umesema nitaje namba yangu. Namba yangu kwa wale ambao wangependa kusapoti huduma yangu hii, namba yangu ni rahisi sana, ni 0754 50 91 60 mwishoni. 0754 50 91 60 mwishoni. Wale wanaopenda Tigo 0674 70 46 11.
Sport.